Welcome to the Journey series, the story of my life. Yes, habari, habari, how is you?
I'm doing fine.
Uh-huh.
Yes.
Yeah, today you have visited the You and I.
Yeah.
Yeah. You want to tell us about the story of your life.
Exactly.
Tutaanza wapi? Tuanze your names.
Okay, my name, I'm Peter. I'm Peter Muiru.
Peter Muiru.
Yes.
Peter Muiru. Wow. Na venye wewe ni mweupe bwana, wanakuita Muiru bwana. That's so amazing.
Actually, it is my name. Tu nikiitwa Peter Muiru.
Yeah.
Despite my I'm not black.
You are light skin.
I'm light skin sometimes.
Rangi ya dhao ile mzee.
Ya dhao kabisa.
Yeah, this is the You and I, na tuko so happy to host you.
Yeah.
And you coming here and telling us the story of your life. That's so inspiring, that's so amazing, and we are very humbled to have you on our family.
Thank you.
Yes. So Peter, unaweza tuambia ulizaliwa wapi?
Okay, nilizaliwa side za Kericho.
Kericho.
Initially we were calling it Kericho district, but for now it is called Kericho County.
Kericho County.
Before that there was no devolution, but now there is what you call devolution. So it is now Kericho County.
Wow, that's so amazing. So Kericho ni pahali majani ziko, majani ina grow.
Yeah, that's where we grow nini coffee, Coffee, we have Tea leaves and other cash crops.
Coffee. Tea leaves. Wow, that's so amazing.
Yes.
So it's a very green county.
It's a very beautiful county. Yeah.
I think we should visit the county.
Yeah, welcome to our county. We are proud of that.
That's so amazing. Okay.
Yeah.
Peter from Kericho County.
Yes.
So ulisomea pale, uligrowia pale. Can you tell us about the primary school you went, Kericho?
Okay, I went our school primary it was called Nyagacho Primary School.
Nyagacho.
PO Box 177.
And you have a good memory. You can remember even your PO box.
Yeah, It was my school, so I can't forget about that. Yeah. So after school, I went to high school. And high school it was called Lelu High School.
Lelu.
Yeah, the same county.
The same county.
Yeah, actually it was neighboring to my primary. It was just within yeah, a few meters, not even a kilometer, few meters. Because I could see the high school there, primary there. It was just few meters. So nikatoka primary nikaenda high school hapo.
So it was just a stone throw.
Yeah, just a stone throw. Yeah.
Wow, that's so amazing. Okay, so ulianza pale primary school, high school. Can you tell us about your life uko pale primary ilikuwa aje? Wa familia yenu ilikuwa aje? Is your mom and dad wako bado? Do you have sisters? Do you have brothers? So mmezaliwa mko wangapi kwenu?
Well, as per now we are seven.
You are seven.
Yes.
Okay.
I'm the fourth born.
Fourth born.
Yeah.
You're not the first born.
I'm not.
Ah, my goodness.
Yeah, and I'm proud of that.
You are proud of that.
Nyuma yangu kuna watatu, mbele yangu kuna watatu. So yeah, I'm the neutral person.
You are the neutral person. How many boys at your home?
We are three.
Three boys.
The rest are four girls.
And the girls are four.
Yes.
Wow, that's so amazing.
Yeah.
So you never had to wash the dishes?
Actually, I washed. I washed. Because wenye wako mbele yangu ni wakubwa. And by then hatuko tunaishi pamoja, so zote wengine walikuwa sasa wenye wako mbele yangu ni wakubwa. So they were working somewhere. So wenye wako nyuma yangu sasa lazima ningewasaidia. I washed dishes, I cooked, I did everything.
Okay.
Yeah.
That's so amazing.
Yes.
Sasa uki grow up, ukuwa pale primary school. Did you have any challenges or when going to school or such stuff? What were the challenges growing up?
Challenges I cause in life, without challenges, that's no life.
Yep.
So actually, life ya primary school, actually we had a lot of problems as a family. Let me say as a family, because we were not well up, eh? And we really struggled for us to be in school. Initially, my parents were not working by then. They had nothing. They were peasant farmers.
Okay.
So masomo ilikuwa ngumu, kuenda shule, kupata school fees ilikuwa shida kwa wazazi. So you could find most of the time tulikuwa nyumbani kwa sababu tumefukuzwa, mzazi hana pesa hata za food, tumefukuzwa school fees.
So inabidi tukae nyumbani kwa sababu ya hasa tungeenda vibarua si zote, hasa kama watoto wana wazazi, so tunaunganisha hiyo kitu kidogo tumepata, tunarudi shule.
Okay.
So tunaenda vibarua ya kila aina. So the little we get, we gather as a family, tunajipata tumerudi shule. So we struggled a lot.
Okay.
At the end of it all, nikajipata nimeshamaliza shule.
Uh-huh. Ah, you completed the 844.
I completed. Despite the struggle, I did it and I passed.
Yeah. Wow. That's so good.
Yes.
So here you passed the class 8, The initiation process ikaendelea as to your tradition, how we do it in the Kikuyu way.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So after that, did you manage to join secondary school?
As you know, as after class 8, that in ceremony, initiation, circumcision ceremony, lazima ikue. Because initially we believed you are not supposed to join form 1 ukiwa
Yeah. You have not passed the manhood.
ukiwa we used to call it kipi. So yeah.
Actually, it is biblical.
So through after that process, me, I was ready to join form 1.
Okay.
It was ilikuwa, wacha tuseme kwa bahati mbaya sikuweza kwa sababu mzazi hakuwa prepared, kwa sababu hana anything. So I had to hustle for one year. Bahati mzuri nikapata.
So do you mean after you know you have completed the 844, the class 8, you are really willing to join the high school, but here you are, there is no money, there is nothing, you have to wait for a whole year.
Yeah. Yes. Yes, I was very willing. Yeah. A whole year outside.
So that whole year, what did you do for the whole year?
Okay, nilikuwa ninalima. Actually, we had a very big piece of land. So tulikuwa tuna kila saa tuko shambani, tunajaribu tu kusaidia na wazazi nyumbani. Tukipata kibarua tunaenda. So bahati mzuri nikapata hoteli, mtu akaniandika kwa hoteli, so I used to cook mandazi na chai na serve watu hapo.
So you are a very good chef of mandazi.
Ah, a very qualified one. A very qualified one. And initially I had a very good friend of mine. Alikuwa mbele yangu darasa moja.
Okay.
Huyu jamaa alikuwa anapenda sana kupika mandazi.
Okay.
So ni yeye alinipatia hiyo motisha nikimaliza class 8 na nikapika, naweza nikapika na yeah, he really really inspired me in that field of mandazis.
So he inspired you. Okay.
So nilikuwa na hiyo menda hata venye unamaliza class 8 before ujoin form 1, nita make sure nimejoin this friend of mine anionyeshe kupika mandazi. So hiyo kitu ilikuwa kwa mind.
Wow.
So ile kitu ya kwanza kabisa ilikuja kwa minds ni kupika mandazi.
Mandazi.
Kama hakuna penye ninaenda, sijajoin high school, nafanya nini nyumbani?
You just hustle.
Sasa mimi nikaambia mzazi, na mzazi alikuwa mzuri kwa sababu hakunikataza. Mimi nikasema, "Mom, mimi nataka kutafuta hustle." Akaniambia, "Which kind of hustle?" Sasa alikuwa nafikiri nitamwambia mjengo. Sasa alikuwa anaona mjei mtoto kama utaweza. Sasa mimi nikamwambia I have a friend tulikuwa tunasoma naye, lakini alimaliza last year na ako na kahoteli mahali. So mimi nilikuwa nimeongea na yeye, akaniambia ataweza nipatia kazi hapo.
Wow.
So naomba unipatie ruhusa niende. Mzazi akafurahi sana kwa sababu akaona kabisa at least I'm thinking, eh.
You are.
Yani sikali hivi, sikai tu hivi, I'm thinking something I can do. Akaniambia, "Umeambia dad?" Nikamwambia bado, mimi nilikuwa nataka umwambie. Nilikuwa nataka umwambie kwa sababu najua atakataa.
Kwani dada alikuwa mofa, alikuwa hot cake.
Alikuwa hot cake. So nikajua if I face him without passing through my mom, I won't succeed.
Through mom. And actually that's happened to so many guys, so many boys.
Yes.
Yeah, it happens so.
Alikuwa moto wa kuotea mbali. So nikajua nikienda direct kwa dad atanikataza. Na hii ni kitu nimefaulu, nishaongea na huyu best yangu, ameniambia enda uongea na wazazi, akikubali huku kuliko nitafute mtu mwingine, wewe huku ukuje.
You just go. Ukuje.
So nikamwambia nimepata hustle. Akaniambia, "Umeongea na dad?" Mimi nikamwambia hapana, nataka unipeleke huko unisaidie ili nione kama nitafaulu. Mama akaniambia, "No problem." Mimi nikamwambia mama, mimi si tutaenda na wewe, enda wewe peke yako kwanza muongee na yeye before hata usimjulishe ninafanya nini.
Yeah.
So it happened kuongea naye hiyo siku. Kesho yake akamwambia.
Discussion ya dada and mom ndio wakuruhusu uende ufanye kazi kwa hoteli. Did he accept?
Okay, the discussion was awesome, eh? Because after a long discussion, At the end of it all, dad alikubali.
Na mbona alikuwa anakataa in the first place?
Okay, the problem was my dad knew I was a naughty guy since when I was young.
So
Mi nilikuwa ule kijana mtukutu. Unasikia utukutu? Because I remember nikiwa primary, dad hakuwa anakosa shule. Vituko, kwa sababu ya vituko zangu. Mara niliambiwa niende shule, nikaenda nikajificha. Kwa sababu kulikuwa in that coffee kulikuwa na, we had a lot of bushes, eh. Kwa sababu everywhere is coffee, everywhere is the nini, tea leaves.
Juu ya ile majani chai and coffee.
So tunaenda vibarua, tunasema tulikuwa bag tunaweka manguo zingine. Tukitoka tu kwa nyumba hivi. Mimi tulikuwa na mabeshto wangu. Mara naenda kwa coffee, naenda nina kibarua, naenda napata pesa, ninadanganya mzazi ati nimeenda shule. So sometimes
So you will disguise school for to go and work.
just to go to and look for money because I had nothing. So nikipata mabeshto wananichocha, wananiambia, "Hey, hapa tunaweza enda tupate kakitu." So most of the time nilikuwa naenda nakosa shule, na obviously tukikosa shule mzazi lazima ajulishwe, mbona mtoto ako nyumbani. So without my knowledge, daddy akajua, akaambiwa siku moja, akaitwa shule, akaambiwa na kijana wako hajakuwa shule this day, he was not in school this day, he was, na daddy anajua every day I'm in school.
Akajua uende shule.
So it happened, akajua penye naendaga. Sasa ule kijana alikuwa amenifanya niwe a naughty guy, he was our neighbor. Na mzazi wake shida ilikuwa hawasikizani na dad. So dad angeenda kwa mzazi wa huyo kijana amapproach. So akaenda kwa kijana, akaita kijana siku moja akamwambia, akamuuliza kuna kitu nataka tuongee naye. Sasa na ile ujinga ya mtoto hawezi akafikiria, ajiweka kwa shida, akasema kila kitu penye tunaendaga. Sasa dad akanipeleka shule kwa headmaster. I remember that day, it was on Friday. Dad si ameitwa shule. Sasa mi ya kuitwa shule, it was a routine. Ukiitwa kwa shule, a naughty boy, utumwe mzazi ama ufanyiwe anything, mzazi aitwa bora tu akuje shule. Kwa sababu wewe umefanya kitu mbaya, lazima mzazi angekuchapa mbele ya wanafunzi, mbele ya walimu. So mimi nikaitwa.
So disappointing.
It was very if acha kunikumbusha kwa maana. Sasa mimi nikaitwa assembly, can you imagine assembly? Sasa mimi kuitwa assembly hivi, nikajua jana mzazi aliitwa.
Yeah.
Na mzazi ndio yule kwa geti anakuja.
So you knew ni kichapo.
Mimi nikajua hapa ni kubaya. Na ni mbele ya wanafunzi, mbele ya teachers, so nikajua hapa ni kubaya. So I was shaking, eh? I was shaking. Nikasikia jina yangu mimi nikatokea mbele. Na mzazi saa hiyo mzazi hata hawezi akaniongelesha. Anawaka moto hivi.
And by then ulikuwa na turbine.
I had turban. By that time nilikuwa Mkorino.
I wish I saw you.
Though we were, tulikuwa wengi. Hiyo shule tulikuwa na Wakorino bana.
Oh, okay. Okay.
Tulikuwa tunagodha kigosho mbaya sana wakati wa nini? Tulikuwa tunaitaga hii, tulikuwa tunaitaga aje? Pastoral.
Oh, the pastor.
Tulikuwa tunaitaga pastoral. So every Friday tulikuwa na morning devotion, eh.
Yeah.
So Wakorino ndio walikuwa wanaongoza kigosho.
Na ile drum.
So we had a drum. So nilikuwa kiongozi wa kigosho. Despite my whatever, my naughty behaviors.
You are headed.
I was a nini, a leader in kigosho. So sasa watu kusikia kuniona kuona nimeitwa pale mbele, walikuwa wanataka, they were very anxious what is happening.
Anxious to know what's now happening.
Kwa sababu teacher aliniita na akiwa amekasirika sana. Mzazi ako pale, hataki hata kuniona. Mimi nikatokea tu. Nasikia tu lazima uje mbele ya wanafunzi wewe kanini, lazima ujibu uwe bold.
Wale una bully. Umekuwa kibuli tu.
Nikajijaza, so as long as nimeitwa lazima niende. So nikaenda. Sasa teacher akaniambia simama hapa. Huyu ni mzazi wako, tulimuita kwa sababu ya haya na haya na haya. Sasa kishida ilikuwa hivi. Nilikuwa nimekosa shule kwa sababu ya kwenda kutafuta Hizo pesa nikaulizwa ziko wapi hizo pesa?
Pesa.
Tulikula mandazi kitambo, hatuna, sina hata. Siku hizi siku mbili.
For 2 days.
Nikaulizwa sasa uniform unapeleka wapi kutoka kwa shule? Sasa mzazi ananiuliza, ukitoka shule nyumbani ulikuwa na uniform.
Nyumbani.
Hizi manguo zingine ulitoa wapi? Sasa I had to talk everything. I had to say everything frankly. So nikamwambia venye tunafanya, tunaficha manguo wapi, tunabadilishia wapi. Bali ilikuwa moto. Sasa mimi nikasema kila kitu. Assembly ikaisha, wanafunzi wakaenda darasani, sisi tukaingia staff room. Man, ilikuwa moto.
Kichapo, kichapo.
Kichapo hapo ilikuwa kama ya kifo.
Ni kitu. Hiyo kitu.
Ilikuwa inaita studio. Tukaingishwa kwa headmaster. Mzazi akaingia, akapewa kiboko. Akanichapa na hasira zake zote. Akanichapa. Nini, headmaster akachukua, akaniweka. Man, nikikwambia what happened, nilitoka hapa tu. Sasa mzazi with that knowledge alikuwa anashindwa.
If umechange tabia.
Zile tabia niko nazo, then nimeitwa job kwa kitchen. Si nitaenda kujichoma huko ama nichome watu? Kwa sababu nilikuwa na hasira hivi. Sasa hiyo ndio shida ilikuwa, mzazi wako anataka niende.
Oh, uende ile kazi.
Kwa sababu hata primary tulikuwa tunatoka tunapoteaga lunch time. Tutarudi saa 8 kwa sababu ilikuwa day school. So tunaenda lunch saa 7, saa 8 turudi. So saa 8 tuko tunarudi sometimes. Tunaenda Tunaenda wapi?
Unaenda ukiendaga.
Tunaenda, hatutaenda nyumbani. Tumesema tumeenda lunch. Na tunaenda lunch. Tunatoka nyumbani tunasema tumeenda Tutaenda shule.
Shule.
Tunaenda kuogelea.
Dufumbara ro.
Mbaya. Tulikuwa sasa kuna mto ulikuwa kubwa sana. So there was somewhere palikuwa na maji nyingi sana kwa msituni, such that nobody will know that kuna watoto wako pale chini. So tulikuwa wengi. So tunatoka na hiyo jua saa 8 tunaenda tunaingia kwa maji. Sasa siku moja tukapatwa.
It was fun.
It was ilikuwa kwa barabara. Sasa ilikuwa pale chini. Sasa mtu akiwa pale kwa barabara anaona huko chini. Sasa headmaster akakujaga siku moja. Sijui nani alimuimbia siri. Akatuangalia pale chini. Eh? Mpaka head boy alikuwa, sasa ndio ilikuwa shida.
Pia alikuwa ameenda kuswim.
Head boy alikuwa kwa hiyo nini? Hiyo gang. So akanote kuna head boy na kuna watu kadhaa anajua. Akanote down. Sasa shida ilikuwa hao maboys walikuwa, they were leaders. Oh, as you know, head boys ndio macho ya walimu.
Yep.
Sasa kasi amepatikana.
Ame shortlist.
Sasa headmaster akarudi, hata tuongelesha, akarudi. Hiyo siku ikaisha. Kesho asubuhi anatusubiri.
Shule sasa.
Sasa anatusubiri shule. Sasa akaita head boy, akamuita sasa jina alikuwa anaitwa Simon. Simon, kuja hapa mbele. Mwangi, kuja hapa mbele. Na mimi nilikuwa najulikana sababu I was a prefect by then. So hata mimi najulikana.
So
And I was a Mokorino, so najulikana, ninaonekana nikiwa mbali.
despite you being this naughty, still you are a prefect.
Yeah. I was a prefect. A very good one. Hypocrite. So mimi nikaonekana hiyo ukorino wangu hasa kilemba inaonekana nikiwa majini. Mchezo wa maji tu. Lakini unajua hasa tungetoa turban. So tunaingia na maji kwa maji, kakichwa kako juu.
Kako juu.
Kako juu. Sasa nikaonekana bado na mimi nikaandikwa. Nikasikia jina yangu kuja hapa mbele. Sasa tukaitwa venye alikuwa ameandika list.
In the list.
Hakuona watu wote. Sasa sisi tulikuwa tuangalia tutoe hao wengi wengine.
Wengine.
Tuseme mlikuwa na nani, mlikuwa na nani, mlikuwa na nani. So we had to say everything kwa sababu huwezi ukakubali kuchapwa peke yako.
Yep.
So sisi tukasema kila kitu. Sasa after that tukatumwa nyumbani. Tukapewa, tukafukuzwa for good.
For good. No, you're not needed in the school.
So sasa tumepewa for, tulikuwa tunaita 4G.
Go for good.
Sasa hiyo 4G kuambia umeenda for good, we'll never come back to that school.
For good.
So we had to cry. Tutaenda kuambia wazazi nini? So tukaenda nyumbani tukaambia venye tumeambiwa tumeenda shule. Sasa watu lazima waende. Sasa ndio wakaambiwa what happened. Tukaitwa tena. Tukachapwa. Tukachapwa. Mimi nikapotea, nikaenda kwa nyanya yangu. Nikatoka nyumbani for one week, nikaenda kwa nyanya yangu. Sasa kwa nyanya yangu si kumwambia ni nini. Namwambia kwetu kuko, nikaenda nikamwambia kwetu kuko na mashida, kuko na njaa, tunalala njaa nini nini. Sasa nyanya yangu dae. Sasa nyanya yangu alikuwa best, alikuwa, she was close to me.
She was a friend.
She was a best friend to me. So angeshindanilia kusema ati nitauliza nyumbani ama nini nini.
Hapana.
Na ninakuwa namsaidia kuchota maji, kutafuta kuni, kupika, yani kuingisha ng'ombe, kukamua, kufanya nini. So nilikuwa msaada kwake.
Okay.
Despite the fact that she doesn't know what happened na huko ndio nikuje, mimi nikamdanganya na nikamweka Nikamweka box.
Box.
Sasa mimi tukakaa naye for one week. Siendi, kumbuka siendi shule. Mzazi hata aniongelesha hiyo amekasirika. Lakini anajua niko kwa nyanya yangu. After one week daddy akakuja na makali bana. Akakuja akaniuliza, bwana nafanya nini nini? Akaambia sasa nyanya yangu what happened?
Ndio upote nyumbani.
Aha, yosho unadhani atanibeba aje?
Hakutandika?
Ah, mbona niwache? Akaniwekelea mbaya.
Shosho akaniwekelea na guka yangu. Guka alikuwa na kamoto hivi. And sasa for that one week ndio later nikakuja nikapelekwa shule. Bahati mzuri headmaster akatukubali, lakini tukapewa last warning. Remember by then I was in class 7.
Class 7.
Yeah, so last warning. Nikifukuzwa tena sitafanya KCPE. So mi nikasema sasa hapa it is me and my life. Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa by then kama hakuna masomo wewe utaishi maskini. Na mi my dream was I want my life to be better.
Utaishi maskini. Better.
Sasa mi nikaona hasa hapa nikifukuzwa tena sitaenda shule ingine. Siwezi nikakubalika shule ingine kwa sababu nitaandikiwa letter mbaya, niambiwe mimi am bad person, I will never go back to any other school. Sasa mi nikachukua good boy. Nikajifinyilia.
So after that
Lakini damu yangu bado iko na shida kwa sababu ukiwa na utukutu ndani yako ni ngumu sana kutoka. Sasa mi nikajifinyilia tu mpaka nikamaliza shule.
Kuitoka haraka. Good.
Yeah.
So after completing hapo ndo ulienda, dada akakubali uende kwa ile hoteli kufanya kazi.
Sasa dad, sasa si lazima ninge promise dad lazima nimebadilika. I have to change so that nimalize shule na nipite exam na nikuletee marks mzuri nyumbani ndio kubali niende form 1 nilipie school fees. So nikajaribu kumconvince.
Convince.
I tried my best to convince him. At the end of it all akakubali. Akaniambia kama umekubali kwenda kusoma, well and good. Ukimaliza nitakupeleka high school na nitakulipia.
High school.
I want you to be a good person in future. So sasa tukakuwa in a good agreement. Yeah.
So that time ndio alikubali uende kufanya kazi kwa ile hoteli.
Sasa hapo ilikuwa very simple kumconvince. Already now I'm good.
You are a changed person.
Yes. Despite the fact that I'm fearing to face him directly, I had to go through my mom.
So after mwaka moja, you had to join the high school now.
Yeah.
And that shows that wenye mlikuwa mnasoma nao class 8 wako form 2 sasa.
Now they are in form 2.
Wako form 1.
Sasa mimi na join form 1. So I was supposed to join form 1 by then. Sasa wako form 2. Sasa hii mwaka nyingine sasa na join form 1. Then hii term tena nikachelewa another term. Hii term ya kwanza sikufungua term 1.
So that means ulichelewa bado after one year, ulichelewa another one term.
Another one term.
So hukupata introduction ya form 1.
Sikupata. Nilipata wakiwa term 2 na sasa. Sasa mimi ng'ang'ana tu hapa na my introduction, what is biology, what is chemistry, nang'ang'ana tu hapa hivi, silali, ni kujisomesha mimi mwenyewe kwa sababu it was a boarding school. So usiku silali, najiuliza what is biology, what is whatever. At least I try to catch up. So it was a struggle. At the end of it all nikajipata niko sawa.
Umemaliza hiyo introduction.
Yeah. Kwa sababu first exam by sikufail. I was top 10.
Ah, wow.
Imagine.
That's so good.
But I really, really struggled for that.
A bright student.
Yes, I tried my best. Sikuwa nalala. Asubuhi ni kuamka 5.
Kusoma.
Kusoma.
To better your life.
Yeah.
That's so amazing.
And I did it.
So you managed up ukamaliza form 4.
I struggled until I managed to do my form 4 course.
Wow.
Yes.
That's so so this one year it taught you a lot when you are outside cooking the mandazi.
When I was out,
So you understood life is not easy. You had to You had to struggle for it.
It is not easy. You have to struggle for it. Yeah.
So ukuwa pale shule vitabu ni kuchambua kuchambua.
Vitabu ni kuchafua mbaya. Bila kupembelezwa na mtu. Si ati kuambia ati soma. You yourself. Unaona kabisa I'm supposed to. Without being forced. And that's why ndio mwalimu, kwa sababu actually nilikuwa napendekeza sana kila saa wanafunzi wa darasani. Kwa sababu I was a prefect. Kila saa.
Ah, yeah, still you went to be a prefect in high school.
Nilichaguliwa tu hiyo wakati niliingia. It happened, mwenye nilipata akiwa prefect. It happened aka misbehave. Akapotea, akaleta mandazi shule. Akasneak na mandazi shule. So time ya tea break akaonekana akiwa na keki na mandazi akiuzia wanafunzi. Na ni prefect. So akapewa G. Hii G akapewa one month nyumbani. Wazazi wakamrudisha. So we had no prefect. So wanafunzi walikuwa darasani, as you know, lazima wanafunzi wapendekeze nani pre. Sasa mimi bahati mzuri nikapata kiti hapo.
And by then bado ulikuwa na turbine.
I was a Mkorino by then.
Still in high school you had a turbine.
I was a turban person.
Ah, okay, wow.
Nilikuwa Mkorino by then.
Religion ulikuwa umeihold kuihold.
Kabisa. Nilikuwa na Mungu hivi. Yeah.
So the trust ya shule watu walikuwa na Mkorino, unajua Wakorino wengi as it's like, I don't know whether it's a myth ama ni ukweli, Wakorino wengi ni watu wazuri, roho safi, watu watusiani.
Yeah. Wanajulikana tu ni watu wazuri. Ni watu wa kuaminika, yani ni watu clean.
Wow.
So nikabahatika tu nikapata uongozi wa darasa, nikawa prefect, whereby I'm now close to teachers.
Wow.
Whereby kila kitu darasani ninaulizwa.
So you completed your
My form 4 course. Yeah. After a long struggle.
And still you maintained your turban.
I meant no, it reached somewhere.
Can you tell us about that? Why did you have to remove your turban?
It's a long story.
And that's why we are here. We have time. We have time.
What happened? I remember even you yourself when you are in high school, in primary, in high school, there's something called peer pressure.
Peer pressure.
Yes.
Kwani uliona watu wakivuta bangi ukaona uvute pia ama kulienda aje?
Ah, kwa pole, kwa bless, kwa bless.
I really wanna know.
What happened? Despite the fact that I was a strong,
Mkorino and a believer.
very strong, very strong believer in Wakorino Church, something happened and I dropped.
And you dropped.
Sasa kudrop si ati niwachana na Mungu, ni church nilibadilisha.
Lakini umetoa turban bwana.
But in me I'm still I have that heart.
Of Wakorino.
Unajua ukiwa, if at all you have a God in you, it doesn't matter the religion. Toka kwa Wakorino, I joined another church. Eh?
Why did you have to remove the turban?
Well, let me okay, a story for another day.
No, you just tell us. Why was the turban removed? Unatuambia tu, we are ready to hear about it.
In our church, we had a belief that even if you are sick, you are not supposed to go to hospital.
Oh, okay.
You are not supposed to eat, and you are not supposed to take meat. Meat, any meat, as long as it has been imechinjwa on Friday, imemwaga damu that day, that Friday. As a Christian, as a Mokorino, you are not supposed to take that meat.
Okay.
Kuna mafuta ambayo tungekula. Kama hiyo church, hii belief zake, ungekula chips, ungekula kimbo. Tulikuwa tunakula tu mafuta ya ufuta. By then ilikuwa inaitwa ufuta. Sijui kama siku hizi inakuwaga. Ufuta, salad, hizo mbili peke yake. So it happened, kwa sababu ya unajua shida, wacha shida inaweza kufanya mambo nyingi sana. Nikaenda kwa neighbor. Sasa na njaa yangu mimi, because we had a friend neighbors, obviously unakuwa na mabeshte. So it happened, nilikuwa njaa sana, siku nimekula hiyo siku. Nikaenda nikapata wamepika chapo. Hizi chapo wametumia chips. Nikararua chapo na nyama zilikuwa hapo, tukararua. Sasa mi sikujua huyu jamaa akaniset kwa brother yangu ati nilikula chapo kwao na zimepikwa na hii mafuta. Sasa mzazi akaniuliza, "Mbona ulifanya hivyo?" Mimi nikamwambia mama nilikuwa njaa hata sikukumbuka. Mama akajam. Akanipigia kelele. Mimi nikakasirika. Na hiyo ikaishia hapo. And sasa hiyo si imeishia hapo na tumekuwa mabeshte hata mama sasa hiyo story zimeisha. Then umesikia tu kwenda tuko tunaenda hospitali.
Yep.
Mimi bahati mbaya, wacha niseme bahati mbaya kwa sababu nikavunjika huu mkono. Nikaanguka nikavunjika mkono tu nikiwa barabara nikikimbia. I remember I was late, I was going to visit one of my friend, alikuwa na shida fulani, alikuwa hospitali. Sasa mimi nilikuwa naenda kwa baba yake kumwambia mtoto wako amepelekwa hospitali, amepata accident. So nilikuwa barabara nikienda kwa kina beshte kwa nyumbani. Kwa sababu mimi singeenda hospitali tu, sisi Wakorino tungekaribia hospitali. So I had to go and report kwa nyumbani ndio aende akasaidike. So mimi nikaanguka nikavunjika mkono. Hii mkono singeenda hospitali nikaangaliwe. So nilikwenda nyumbani kimkono kikakuwa kinono kikafura kabisa. Nikaenda nyumbani nikamwambia mama, mimi nimeanguka, nasikia mkono imeumia. Sasa mama akaniambia tutakupeleka church kesho uombewe. Na nikaenda church mimi kwa sababu ya my faith. Mimi nilikuwa naamini nitapata uponyaji. So we went there, we met our bishop, tukaombewa, tukafanyiwa kila kitu, tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani huo usiku sikulala.
Uchungu. Sasa mi nikaenda nikaambia uncle. My uncle alikuwa daktari. My aunt was still a doctor. So I went there, nikawaambia what happened, wakaangalia mkono venye ilikuwa ime
So walikuwa wamevaa turban pia?
Still I had a turban by then.
But your uncle and your aunt?
Hao hawakuwa Wakorino hao. So wakaona mkono imefura, wakaniambia sasa hii, with their knowledge, nini imehappen. Wakaniambia hii mkono lazima Imevunjika.
Imevunjika.
Sasa nikamwambia, dad hatakubali niende hospitali, mama hatakubali. Sasa nitafanya aje? Jana tulikuwa church nikaombewa na bishop na mi bado naumi. Sasa hiyo nilikuwa nalia vipi? Nilikuwa nalia kama mtoto. Wakaniambia, "Peter, you are above 18. You can make your own decision. Unaweza jisimamia wewe mwenye, ukate kauli. Huyu mkono sasa." Wakaniambia hii mkono tukinyamazia utaanza kuoza, ke utupe mkono.
Ukatwe.
Kama utaenda hospitali kwa sababu mfupa already iko na crack. Actually it had a crack. So mimi nikamwambia mimi siwezi. Sasa nikakaa siku 3 na hiyo maumivu. Nikangoja tu mamu aende. Siku moja, it was on Friday. Nikangoja mamu tu aende. Sasa hiyo dada yako nyumbani, alikuwa mahali kwingine, alikuwa mbali kidogo. Sasa nikawacha nyumbani na watoto. Mimi nikaamua. Sasa nikaenda huko kwa anko yangu. Kulikuwa na msichana wa maid, msichana wa kazi. Tulikuwa mabeshte sana. Nikamwambia sasa nitafanya aje? Wewe kama ni wewe ungefanya aje? Naogopa mzazi, nisitoe, nisiende hospitali na niko Mokorino. Nitafanya aje? Akaniambia acha ujinga wewe. Ah, acha nisikie ati niwache ujinga. Nikamwambia kwa nini? So I was anxious, mbona ameniambia hivyo? Akaniambia si utoe kitu na uende hospitali. Nikamwambia nitoe nini?
Turban.
Ate? Nikasikia nikana kwamba
Anakutusi sasa.
Nikana kwamba ameruka kichwa.
Oh, it's like she's mad.
Nikamuuliza nitoe kile baa kwa nini? Akanipea story, akaniambia hii mkono itao.
Itaoza.
Nikakumbuka uncle alikuwa ameniambia the same. Nikaona hii. Nikaa hivi. Nikaa hivi na mkono nusu. Nikaanza kufikiria. Mimi nikakubali, nikatoa.
Ukatoa turban.
Mimi nikatoa hasa, sijui nini ilikuja kwa akili yangu.
Na sasa utaenda nyumbani ama utaishi wapi sasa?
Nitakaa huko.
Nyumbani.
Huko kwa uncle, siwezi nikarudi nyumbani. Sasa uncle si alishindwa kuniconvince. Na anaogopa kuniambia nitoe kwa sababu sasa ni brother to my dad. Sasa obvious ataonekana nikana yeye amenimislead.
Amekusmislead.
So mimi sasa auntie huyo sasa maid akaniambia venye nitafanya, mimi nikatoa. Sasa kwa sababu ya aibu, kwa sababu unajua sasa kichwa ilikuwa sasa kwa sababu jaiona jua. So ilikuwa mzungu. Sasa mimi nikanunua kofia ya white, cap ya white. Sasa shida ilikuwa hivi. Shule nini nikitoka nikienda nilikuwa naambiwa hiyo kichwa lazima ipate jua. Nikaona sasa siwezi nikatoa kilemba alafu nikae kichwa tupu. Si nikabidi nikatoe nikanunue kofia. It happened, mama akakuja hiyo jioni.
To your uncle's place.
No. Nyumbani kwetu. Akapata siko. Kesho akapata siko. Sirudi nyumbani. Kesho kutwa siendi nyumbani. Akashinda wewe amai. Si akakuja, obviously alikuwa anajua naenda kwa hiyo kwa nyanya yangu. Akaenda kwa nyanya yangu hakunipata. Akapiga simu kwa uncle yangu, akaambiwa
And your shosho was still having a turban?
Yes, all of them, they were Everybody.
Even your grandpa?
I was alone I was alone in the family.
Apart from your uncles.
So it was something unique. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naogopa. Sasa akaenda kwa nyanyangu akanikosa, akapiga simu kwa uncle, akaambiwa niko nyumbani. Uliza, na mbona hakuja nyumbani kutoka siku hii na hii, hajakuja nyumbani? Sasa akapeana reason. Kwa sababu mimi by then sikuwa na simu, so angenipigia simu. Akasema sasa what happened, anaogopa nikuende nyumbani kwa sababu ya hii na hii.
Alitoa turban.
Sasa si hapo ilibidi amwambie.
Na alienda hospitali.
Na akamwambia hata yeye hakujua nikitoa, alitoka job akatupata tukiwa na huyo msichana nyumbani na mimi niko na kofia. Sasa to cut the story short, wakati nilitoa turban nikapelekwa na hiyo yes, I had a big whatever, I was a rasta man.
So you are not shaving.
No, sheria ilikuwa inasema ustahili kushave.
What?
Ustahili kushave as long as ni Mokorino, you are not. So I had rasta. Nilikuwa nailalisha tu hivi. Nikilalisha hivi naishika hivi, naisimamisha hivi, navaa kofia.
My goodness. So most of them, most of the Akorino, they don't shave.
They don't. And if it happens you shave, ujulikane unafukuzwa church, umevunja sheria.
So that's why you could see Wakorino wako, they have a big whatever.
Turban.
Turban. Kwa sababu wanaizishika hivyo, wanazisimamisha, wanaweka kofia. Na yenye wafanye hivyo ni kukata, wanakata nywele. Then it was against to the rules of the church. Sasa mimi nilikuwa nimeshika tu hivyo sheria, singeshika.
So hapo ndio ulitolea turban sasa.
So I had a lot. Sasa nikaitoa. Sasa huyo msichana, huyo maid tulikuwa tunamuita auntie, Auntie Lucy. So akashika makasi, akanikata, she shaved me, akanishave, akanishave, akanishave.
She shaved you.
At least ikakuwa kidogo. Tukaenda sasa, already nilikuwa nimenunua cape nimeificha. Kwa sababu nilikuwa nimejua lazima nitatoa. Nikavaa hiyo cape.
And when you are removing your turban, bado ulikuwa form 3, form 2, which class were you?
Yes. By then nikifanya kazi yote nilikuwa form 2.
You were in form 2.
Yeah.
So you had to go back.
nikifanya form 4 sikuwa Mkorino.
So you had to go back to school.
Yes.
Now without a turban.
Yes.
And so many students and teachers, they knew you when you had a turban.
Yes.
How was the reaction with the teachers and the students?
Actually, lazima ungepata maswali. So nilikuwa nauliza maswali very funny. What happened? What happened? Eh? What happened? So ukiuliza maswali unajua obvious utawaambia what happened. Sasa mimi na wa kuelewa naelewa, mwenye anakosa kuelewa sasa unaachana na yeye. As long as tabia zako hazikuwa tabia zangu hazikuwa mbaya. So sikubadilisha ati niwe as a bad person as sasa bado nika maintain leadership.
Wow. So you finished when you are not a Mokorino.
Yeah, I finished when I was no Mokorino.
So since then up to date you've never worn a turban again.
I will never, never. In my family, I still till to date, I'm the only person who is not a Mokorino.
So your brothers have turban.
Everybody.
Your sisters, your mom and your dad, your shosho.
From my young brother, Everybody.
You are the only one without a turban.
I'm the only person in the family.
Wow.
Yes.
That's so good.
Despite the fact that even today we are in good terms. Later mzazi alikuja tu mdogo mdogo Aki-accept.
And she accepted. Wow.
Na sasa tuko hata haonagi kama kuna nini. Hata tukienda nyumbani, ikawa tu meeting ya nyumbani, wote they are Wakorinos.
Kuna shida. So thank you so much.
I'm the only person.
So we are going on a break, and when we come back, as you can hear, Peter, he was a Mokorino na ametoa turban. He will tell us how life has been without the turban.